Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kuwa serikali imeweka mikakati thabiti ya kisera na kuondoa changamoto ya nishati ya umeme zilizopo ili kuhakikisha upatikanaji wa umeme wa uhakika na kwa gharama nafuu. Rais Dr. Mwinyi amesema hayo wakati wa uzinduzi wa sera ya nishati Zanzibar huko katika ukumbi wa Golden Tulip mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Amesema uzinduzi wa sera hii ni tukio muhimu la kimaendeleo ya kijamii na kiuchumi. Ameeleza kuwa bila ya nishati ya uhakika na mipango madhubuti ya kusimamia sekta hii haitoweza kutimiza ndoto kupitia dira ya maendeleo ya Zanzibar 2050. Aidha, ameeleza kuwa kwa miaka mingi Zanzibar inategemea zaidi umeme kutoka Tanzania bara kupitia nyaya chini ya bahari ambazo zina ukomo wa uwezo.
Tukio hili ni hatua muhimu ya kimaendeleo, kwani sekta ya nishati ndiyo uti wa mgongo wa maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Ni dhahiri kuwa bila kuwa na nishati ya uhakika na mipango madhubuti ya kusimamia sekta hii, hatuwezi kufanikisha ndoto na malengo yetu tuliojiwekea kupitia Dira ya Maendeleo ya Zanzibar ya 2050 pamoja na mipango yetu ya maendeleo ya kila miaka mitano, yani ZADEP. Kwa miaka mingi Zanzibar imekuwa ikikabiliana na changamoto kubwa katika sekta ya nishati. Tunategemea zaidi umeme kutoka Tanzania bara kupitia nyaya za chini ya bahari ambazo zina ukomo wa uwezo. Miundombinu ya usambazaji imekuwa ikichakaa kwa muda mrefu, huku mahitaji ya umeme yakiongezeka kwa kasi kutokana na ukuaji wa uchumi na idadi ya watu. Aidha, bado gharama za umeme kwa wananchi ni kubwa na changamoto kubwa zimejitokeza katika uunganishaji wa vyanzo vya nishati jadidifu kwenye gridi kuu. Hali hii imepelekea kukatika kwa umeme mara kwa mara, kupungua kwa tija na kudorora kwa huduma za kijamii na kiuchumi. Pamoja na changamoto hizi, serikali inaendelea kuweka mikakati thabiti ya kisera ili kutatua changamoto hizi ili kuwezesha upatikanaji wa umeme wa uhakika na wenye gharama nafuu kwa wote. Uzinduzi huu wa leo ni mwanzo mpya wa safari ya nishati safi, salama, nafuu na endelevu kwa vizazi vya sasa na vijavyo, kama kauli mbiu yetu inavyosema, nishati ya uhakika kwa maendeleo yetu. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, Serikali ya
Rais Dr. Mwinyi ameeleza kuwa serikali ya awamu ya 8 imeweka ushindani wa kijani na jumuishi kwa kuhakikisha nishati ya uhakika inapatikana hapa nchini.
Serikali ya awamu ya 8 imeweka dhamira ya dhati ya kuijenga Zanzibar yenye uchumi shindani, kijani na jumuishi kwa kuhakikisha nishati ya uhakika inapatikana hapa nchini. Sekta ya nishati ina mchango muhimu katika kuchochea maendeleo ya viwanda, utalii, kilimo cha kisasa, teknolojia ya habari na maisha ya kila mwananchi. Bila nishati salama, nafuu na ya uhakika, haiwezekani kufanikisha ustawi wa taifa letu. Hivyo sera ya nishati ya Zanzibar ya mwaka 2025 imeandaliwa ili kuleta mageuzi na mwelekeo mpya katika sekta yatakayoimarisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Lengo la sera hii ni kuhakikisha kunakuwa na upatikanaji wa nishati nafuu na ya uhakika kwa wananchi wote, kuongeza usalama wa nishati kupitia vyanzo mbalimbali vya nishati. Aidha, sera hii ina lengo la kuendeleza matumizi ya nishati rafiki kwa mazingira kwa kuhamasisha uzalishaji wa umeme wa jua, upepo, biofuel, gesi asilia, nyuklia na kushirikisha sekta binafsi kupitia uwekezaji na ubia. Mheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, mabibi na mabwana, sera hii pia inalenga kukuza uwekezaji katika utafiti, teknolojia na uvumbuzi, hususan kwenye maeneo ya nishati safi, matumizi bora ya nishati na teknolojia za kisasa zinazopunguza gharama na kuongeza ufanisi. Aidha, sera mpya inahamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa lengo la kupunguza moshi na kemikali hatarishi zinazotokana na matumizi ya kuni, makaa na mafuta yasiyo safi. Hatua hii itapunguza magonjwa ya mfumo wa kupumua na matatizo mengine ya kiafya. Aidha, sera hii itawawezesha wanawake, kwani mara nyingi ndio wanaohusika na shughuli za kupika, Matumizi ya nishati safi yatawapa nafasi zaidi ya kushiriki katika shughuli nyingine za kiuchumi na za kijamii. Sambamba na sera, mpango mkuu wa umeme wa Zanzibar 2025 hadi 50 umeandaliwa kwa mara ya kwanza hapa nchini ukiwa na lengo la kutoa picha ya utabiri wa mahitaji ya umeme ya Zanzibar hadi mwaka 2050. Kupitia mpango huu, upatikanaji wa taarifa zinazohusiana na mahitaji ya umeme Unguja na Pemba utakuwa rahisi kupatikana. Kwa msingi huo, miradi mikubwa ya kuzalisha nishati itaendelezwa ikiwemo miradi ya nishati ya jua, upepo, mitambo ya gesi asilia pamoja na mifumo ya akiba ya umeme kupitia teknolojia ya battery storage.
Dkt. Mwinyi ametoa wito kwa viongozi kushirikiana na Wizara ya Maji, Nishati na Madini ili kufanikisha utekelezaji wa malengo ya sera na kuimarisha ustawi wa maendeleo endelevu ya Zanzibar.
Natoa wito kwa viongozi na taasisi zote zinazoguswa katika utekelezaji wa sera hii kushirikiana na Wizara ya Maji, Nishati na Madini ili kufanikisha utekelezaji wa malengo ya sera hii na kuimarisha ustawi wa maendeleo endelevu ya Zanzibar. Napenda kumalizia hotuba yangu kwa kusema maneno mawili ya mwisho. La kwanza, katika nchi yoyote ukitaka kuyapima maendeleo, pima kwanza ongezeko la utumiaji wa umeme. Tumeelezwa hapa kwamba kuanzia mwaka 80 ilipowekwa ile fiber, ile cable ya mwanzo, submarine cable ya kwanza ambayo ilikuwa inabeba megawati 45, tulikuja kuweka ya nyingine miaka 33 baadaye. Lakini toka tumeweka hiyo ya megawati 100, kwa sababu wakati inawekwa ya 100 ile ya zamani ilikuwa haitumiki tena. Bado tulikuwa hatujafika kukamilisha kuitumia hii megawati 100. Lakini leo tunavyozungumza, katika miaka michache hii tayari tumeelezwa hapa mahitaji yetu ni megawati karibu 160. Kuna maendeleo makubwa na yanaweza kupimwa kwa uhitaji wa umeme. Sasa uhitaji huu wa umeme lazima tuende nao sambamba katika uzalishaji. Ni wazi kabisa kwamba kukosekana kwa sera na kukosekana kwa Power Master Plan ndiko kulikosababisha mpaka sasa mahitaji ni makubwa wakati uzalishaji ni mdogo. Ili kosa hili lisitokee tena, nadhani huu ni uamuzi sahihi wa kuwa na sera na kuwa na Power Master Plan itakayo forecast mahitaji mpaka mwaka 2050. Nawapongeza sana Wizara na ZECO kwa kazi hii kubwa iliyofanyika, na sina shaka kabisa kwamba sasa hivi wadau tunao wengi wanaotaka kuzalisha umeme katika nchi yetu wa aina zote, wa jua, wa upepo, wa gesi, na bila shaka baada ya muda mfupi sana tatizo letu la umeme tutalimaliza kabisa na kuwa na umeme wa kutosha Unguja na Pemba. Uhujumu katika miundombinu ya umeme, wameshasema waliotangulia. Napenda kukazia tu kwamba kujenga ni kazi kubwa, kubomoa ni kazi rahisi sana. Unapoondoa transformer unaturudisha nyuma mno. Pia napenda niseme kwamba mtu wa kawaida kama mimi hawezi kuiondoa transformer, ataogopa umeme uliokuweko pale. Mara nyingi wafanyaji wa kazi hizo ni wale wanaojua umeme. Kwa hivyo nataka nitoe agizo kwamba mtu yoyote atakayethibitika amefanya jambo hili, hatua kali kabisa zichukuliwe ili wasiendelee kuturudisha nyuma.
Naye Katibu Mkuu Wizara ya Maji, Nishati na Madini, Joseph John Kilangi, amesema sera ya nishati ya mwaka 2025 ni sera mpya inayolenga kuhakikisha Zanzibar inakuwa na nishati ya uhakika ili kuendana na kasi ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii hapa Zanzibar, sambamba na kutoa wito kwa wanaohujumu miundombinu hiyo ya nishati ya umeme.
Sera ya nishati ya mwaka 2025 ni sera mpya inayolenga kuhakikisha Zanzibar inakuwa na huduma ya nishati ya uhakika, endelevu na salama ili iendane na kasi ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii hapa Zanzibar.
Sera hii pia inalenga kupunguza utegemezi wa Zanzibar kwa umeme kutoka Tanzania bara kwa kuweza kuwa na mchanganyiko wa vyanzo vya nishati, yani energy mix, ikiwemo nishati ya jua, upepo, mawimbi ya bahari, taka, gesi, mafuta na nguvu za nyuklia, kwa kuzingatia tahadhari ya kiusalama na mabadiliko ya tabia nchi. Hatua hii inalenga kufanikisha kujitegemea kwa nishati ifikapo mwaka 2050. Aidha, kupitia sera hii Zanzibar imetoa kipaumbele cha juu ya ujenzi wa matumizi ya miundombinu imara ya nishati inayoweza kuhimili changamoto za mabadiliko ya tabia nchi kama vimbunga, mafuriko na joto kali, pamoja na kuwa na mikakati ya dharura ili kuhakikisha huduma ya nishati inaendelea kupatikana bila tatizo. Kwa mara ya kwanza, sera hii inafungua milango kwa sekta binafsi na wawezeshaji wazalishaji wadogo kushiriki katika uzalishaji wa usambazaji na wa umeme kupitia mfumo wa net metering. Wananchi sasa wanaweza kuwekeza kwenye miradi ya nishati jadidifu katika umeme wa jua majumbani au kwenye biashara zao, na ziada kuingizwa katika gridi ya taifa. Hali hii itapunguza mzigo wa shirika la umeme Zanzibar, yani ZECO, na kuongeza uhakika wa upatikanaji wa nishati. Aidha, katika kuhakikisha programu ya net metering inatekelezwa mapema zaidi, wizara kwa kushirikiana na ZURA tayari imeandaa rasimu ya kanuni za net metering ambazo zipo katika hatua ya mapokeo ya kupokea maoni kutoka kwa wadau mbalimbali. Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa mgeni rasmi, kadhalika sera hii imeweka mkazo juu ya matumizi sanifu ya vifaa vya umeme, yani energy efficiency devices, kwa kushirikisha jamii kuacha kutumia, kwa kuwashajiisha jamii kuacha kutumia vifaa vya mitumba, yani used, ambavyo vinatumia umeme mkubwa. Vifaa hivyo ikiwemo pasi, majiko ya umeme, maburi ya maji na majokofu, ambao watu wengi wananunua vifaa hivi katika maduka ya mitumba. Aidha, taasisi za serikali na binafsi zifanye matumizi sanifu ya nishati maofisini na katika shughuli za kijamii, ikiwemo ujenzi, uboreshaji wa miundombinu na matumizi yake, ambapo tayari mkakati wa kitaifa na mpango wa utekelezaji wa matumizi sanifu ya nishati, yani Energy Efficiency Strategy and Action Plan, umeshaandaliwa na leo hii pia utazindua sambamba na sera hii. Aidha, mkakati huu unakusudia kupunguza matumizi holela ya nishati na kuhakikisha nishati inatumika kwa ufanisi zaidi, lakini pia utekelezaji wa mkakati huu utaleta athari chanya katika sekta ya nishati kwa kupunguza mzigo katika gridi ya taifa, kupunguza bili za umeme kwa wananchi pamoja na kulinda mazingira. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na hayo, sera hii imehamasisha matumizi ya nishati sanifu ya kupikia, ni clean cooking energy, kwa lengo la kubadilisha mitazamo ya Wazanzibari na kutunza mazingira ambayo huharibiwa kutokana na matumizi ya nishati chafu na ukataji wa miti katika kutafuta kuni na kutengeneza mkaa. Aidha, tabia kuhujumu transformer zetu ambazo zimeanza kushushwa kama madafu. Hii ni kuashiria uvunjifu wa amani, lakini na kutuondosha kwenye track. Badala ya kuanza kusimamia utekelezaji wa sera, tuanze kudili na watu ambao hatuwajui. Kwa kupitia hadhara hii, naomba sana, tumetoa taarifa sehemu mbalimbali kwamba vyombo vya dola na watusaidie kuzuia kuibiwa, kushushwa kwa transformer. Mpaka juzi Jumatatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, transformer 8 ndani ya miezi miwili zimeibiwa, zimeshushwa. Nyingine kwenye vituo vya maji, vingine kwenye mitambo ya minara ya simu ya mawasiliano, lakini nyingine kwenye mashamba ya umwagiliaji maji. Sidhani kama hii ni hatua nzuri tunakokwenda. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, utaniwia radhi, pamoja na kutoa taarifa, lakini sasa dawa iko jikoni. Nimeamua nilivyoamua, naomba tusije tukalaumiana kwa sababu tumeshindwa kusaidiana. Dawa ipo jikoni na ikiiva hii dawa, kitakachotokezea, naomba Mheshimiwa mbele yako tusije tukalaumiana, kwa sababu imekuwa sasa sijui kama ni hujuma mnatuhujumu ama mna mambo mengine, lakini nakuombeni sana, Kama watakuwa wananisikia, hebu wache, vinginevyo tusije tukalaumiana. Hili neno nalisisitiza kwa sababu najua madhara yake.
Kwa upande wake, Waziri wa Maji, Nishati na Madini, Mheshimiwa Shaibu Hassan Kaduara, amesema Rais Dr. Mwinyi amewasaidia sana Wazanzibari katika sekta ya umeme kwa kuwafanyia bei nafuu ya umeme kwa Wazanzibari wote nchini.
Wazanzibari tujioneeni huruma, tumepata mtu anayetujali. Kwa nini tuwe sasa tunapepesa pepesa? Dr. Hussein huyu huyu katika nishati, tujue kwamba ameshasema katibu mkuu, tunanunua umeme kutoka Tanzania bara kwa shilingi 150, lakini Dr. Hussein huyu huyu anasema wananchi wa Zanzibar bado ni wanyonge. Yeye serikali yake inaamua kufidia na wananchi wanyonge wanauziwa umeme shilingi 50. Kweli si kweli? Kwa nini tusiseme? Kwa nini tusimsemee? Wananchi hawa hawa wa Zanzibar tulishazoea kuunganishiwa umeme kwa 450,000, ambao kama una nguzo ni milioni 1.5, kama huhitaji nguzo 450,000. Dr. Hussein huyu huyu, uwe unahitaji nguzo kuanzia 1 hadi 10, uwe huhitaji nguzo utalipa 200,000. Gharama ya ununuzi wa mita, ndugu zanguni, ni zaidi ya 270,000, lakini yote hayo anayabeba yeye Dr. Hussein. Kwa nini tusimsemee? Na kwa nini tusiseme? Huo ndio binadamu. Na kama ni uongozi tuliokuwa tunautafuta Wazanzibari, ndio huo wa kutusaidia. Kama hatuna shukurani, na wale wanaokosa shukurani, basi wajue hata Mwenyezi Mungu hawamshukuru. Ni maandiko ya dini, ma la yashkuru nas fala yashkuru lillahi. Wenye macho, wenye akili zao wote wanajua Dr. Hussein anafanya nini. Ndugu zanguni, Oktoba tuna jambo letu. Oktoba tuna jambo letu. Tukajioneni huruma Wazanzibari ili tuendelee kupata maendeleo, kwa sababu tulishajichelewesha sana huko nyuma, tulijichelewesha sana Wazanzibari, lakini sasa sote tu, na haya ndiyo matunda ya usikivu, na tutaendelea kuwa wasikivu kwako ili nchi yetu iweze kupata maendeleo. Mheshimiwa, umefanya mengi kwenye nishati, umeshatubeba sana kwenye mafuta. Lugha kitaalamu una subsidize, yani ile bei ya mafuta unatoa kwenye mfuko wako hazina. Dr. Sada yupo pale anacheka. Unatoa kwenye mfuko wako hazina ili hali za wananchi na uchumi wao wa Zanzibar uendelee kupungua na kuwa na unafuu kwa wananchi wa Zanzibar. Mheshimiwa Rais, lazima tukupongeze na lazima tukusemee.
Uzinduzi wa sera hiyo umezinduliwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, yenye kauli mbiu isemayo nishati ya uhakika kwa maendeleo ya nchi yetu. Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.